Mtazamaji, ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki alasiri hii ya tarehe 27 mwezi wa Disemba 2017. Popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Moja kwa moja tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele alasiri hii. Baba awaua wanawe wawili kwa kuwadunga kisu na kisha kujaribu kujitoa uhai mjini Thika. Hasara na wasiwasi huku hali ya ukame ikiendelea kuathiri baadhi ya maeneo nchini.
And we call upon the Cabinet Secretary for Education, Dr. Fred Matiang'i, to resign immediately.
Matiang'i needs to tone down his excitement of speedy delivery of things that even don't require speed. We are not in a hurry with the future of our children.
Na Waziri Matiang'i azidi kujipata pabaya kuhusu matokeo ya mitihani huku baadhi ya wabunge wakitishia kumbandua. Karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Huzuni imegubika mtaa mmoja katika maeneo ya Runda mjini Thika baada ya kuripotiwa kisa cha baba mmoja ambaye aliripotiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwadunga kisu na baadaye kujaribu kujitoa uhai. Mwanamume huyo alijaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu pia hata kunywa sumu. Inadaiwa kuwa James Kioho Wanjiku alikuwa na mzozo na mkewe wakati wa sherehe za Krismasi. Kulingana na jirani Julius Mulei, watoto hao wawili, mvulana wa miaka 7 na msichana wa miaka 3, walionekana wakicheza na watoto wenzao majirani ya majira ya dhuhuri kumradhi, kabla ya baba yao kuwafanyia kitendo hicho cha unyama.
Mmoja hivi nikipika chakula, nilisikia mtoto akilia. Nikasikia mtoto akilia, nikadhani maybe mamake anamchapa. Mara ya kwanza nikatulia, nikasema ah, maybe ni mtoto anamchapa mamake. Sikushughulika sana, lakini mara ya pili nikasikia screaming. Nikasema hapana, huyu mtoto ananyongwa. Mimi nikatoka. So kutoka mtoto akanyamaza. But nikapatana na watu hapa wawili wakikuja side hapa kwa hii room. Kaniambia mwenye mtoto amelia ni mtoto wa brother yake. Na amepiga simu akasema anawaua na atajiua.
Kwingineko, mtoto wa miaka 5 afariki huku mwenzake ama wenzake wawili wakijeruhiwa baada ya moto kuchoma makazi yao usiku wa kuamkia leo mjini Nyeri. Kwenye mkasa huo, familia 9 zimelazimika kukesha nje kwenye baridi baada ya moto huo kuharibu mali na makazi. Naibu kamishna wa Nyeri mjini John Marete alisema kuwa polisi wameanza uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Ameomba wahisani wema kujitokeza kusaidia familia ambazo zimeathirika.
Tuko hapa Chania Njumea ambapo tumepata mkasa wa moto leo jioni kwa nyumba za kukodisha. We are sorry to note that we have lost a kid of about 5 years. We also have two others who have been rushed to hospital, but in very stable condition.
Baadhi ya wabunge wa muungano wa NASA sasa wanamtaka waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kujiuzulu kuhusiana na matokeo ya kitaifa ya KCSE. Wakiongozwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi na mwenzake wa Uriri Mark Nyamitwa. Wabunge hao wanamtaka waziri Matiang'i kuondoka ili kutoa fursa ya uchunguzi zaidi wa matokeo hayo. Vilevile dai wamewasilisha ombi kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuitisha kikao cha dharura bungeni kujadili matokeo hayo.
We cannot afford as a nation to treat any generation unfairly. We cannot afford to lose potential in any of our brothers, our sisters, our sons, our daughters. So this unfairness must be corrected now. And we call upon the Cabinet Secretary for Education, Dr. Fred Matiang'i, to resign immediately.
Matiang'i needs to tone down his excitement Of speedy delivery of things that even don't require speed. We are not in a hurry with the future of our children. We had better delay, but we get it right. The issue of fast tracking and trying to tell us that he's released the results in 24 hours almost, only for us to be left with over half a million children who don't know where they're actually going to go to. If this goes on in this government over the next 5 years, we're going to have a whopping 2.5 million plus people with their future shattered. So we are asking for the immediate reconvening of the House. We have already notified the Speaker today. We delivered a letter to his office under Standing Orders number 9 to recall so that we can discuss this issue of the education crisis. Because if we don't address it now, we are going to get into serious problems.
200,000, that is a great number. They are going to miss anywhere. They're not going to go to technical. They're not going to go to even private. They are nowhere. They are actually going to be robbers. They are going to be street urchins. So we are creating a lot of insecurity in this country.
Mtazamaji, hata hivyo, kuhusiana na taarifa hiyo, spika wa bunge Aden Duale hapa amejitokeza kupitia mtandao wa kijamii na kusema kwamba ni yeye peke yake ama kiongozi ambaye wa bunge hapa, tukizungumzia spika wenye mamlaka ya kuliitisha bunge iwapo spika wa bunge ataona kwamba kuna umuhimu fulani kwa taifa kuja ama wabunge wa kukaa chini na kuangazia masuala ibuka ya kitaifa na kupuuzilia mbali kauli ambazo zimetolewa na wabunge hao kutoka muungano wa NASA. Tukiendelea na taarifa zaidi, hali ya kiangazi inaendelea kuathiri wafugaji kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Kajiado. Kwa sasa mifugo yao inaendelea kupoteza maisha, hali inayowapa changamoto wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo kutokana na ukosefu wa karo, kwani mifugo yao mingi imefariki. Taarifa ifuatayo inaangazia zaidi. Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia wiki ijayo, huenda wanafunzi wa jamii ya Wamaasai wakakosa kurejea shuleni kutokana na ukosefu wa karo kufuatia athari za kiangazi katika kaunti ya Kajiado. Kulingana na wafugaji katika eneo la Ilbisil, Kajiado ya Kati, idadi kuu ya mifugo wao wakiwemo ng'ombe wamefariki kutokana na kiangazi kinachoendelea kuathiri katika sehemu hiyo.
Shuleni saa hii hapa Masaini hatujui kama tunafungua, sababu hakuna pesa ya kupeleka mtoto shule. Ng'ombe imeisha njiani na saa hii hakuna.
Kiangazi imehangaisha sisi, wala aliyehama alihama na watoto. Kwa hivyo tunaomba serikali, kama tulisema shule italipwa, tupewe usaidizi na tulishwe, kwa sababu mali ya Masai imeisha.
Kutokana na hali hiyo, mifugo iliyosalia inauzwa kwa bei ya kutupa, wakati ambapo ndiyo tegemeo lao kuu kwa jamii hii ya wafugaji, na kuwakosesha usingizi wasijue hatma ya watoto wao wanaotarajiwa kurejea shuleni Januari mwaka 2018.
Saa hii tuko mambo ya kiangazi na tuko tumesidi, ng'ombe tumeisha, lakini vile shida hiko ndio tumfanya tulikuja hapa kwa soko na hata ina kazi, kwa sababu naomba serikali iangalie sana. Kwa hivyo ilete chakula yote, ilete pande hii.
Itakumbukwa kuwa takwimu zinaelezea kuwa mifugo mingi na watu kadhaa wamefariki dunia chini ya miezi miwili iliyopita kutokana na kiangazi kaunti hiyo. Wafugaji hao wametoa wito kwa serikali kuwasambazia vyakula vya misaada ili kuwanusuru kutokana na baa la njaa. Ali Manzu, KTN News, Nairobi. Tukiwa bado kwenye masuala hayo hayo ya baa la njaa, wakazi kutoka eneo la Embu na baadhi ya maeneo kaunti ya Tharaka Nithi sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati ya mapema ili kuzuia athari za ukame unaotarajiwa maeneo hayo katika mwezi wa Januari hadi Machi hapo mwakani. Hii ni baada ya kukosekana kwa mvua katika sehemu hiyo. Baadhi ya mimea kama vile mahindi na mitama ambayo hupandwa sana katika eneo hilo imekuwa ikikauka kutokamana na hali hiyo. Hali hii pia inahofiwa kuwa huenda ikawaathiri pakubwa watoto, wazee pamoja na mifugo.
Araruta wira utikuthii nundu wa kii?
Na matumaini kubwa tutafuna hii season kwa sababu mvua ilianza mzuri sana, kanyesha mvua mzuri but ikaenda mahali katikati kakatika.
Watu wengi hawajui kubalance ile chakula inavyostahili. Kwa hivyo the stunting rate ya Embu, unless this year ibadilike, tuliona last time the stunting rate ilikuwa kama 40%, hiyo ni iko juu sana.
Tuko na watoto kwa shule. Ni vyema serikali ikipanga mipango ya chakula kwa mashule. Hii area ni area kavu, kuwe na hiyo feeding program at every primary school.
Kama tungekuwa tunafanya damming, proper damming, real dams that are sustainable, tunaweza kuwa tunasaidia mwananchi wa Mbeere kwa mambo ya ukulima na hata kwa ufugaji.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, na pumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.